Hey, haujambo mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yako pendwa hapa. Marekani anaogopa collaboration inayofanyika kati ya Vladimir Putin na Iran, Tehran, kati ya Moscow na Tehran, kwa sababu Vladimir Putin ameomba ballistic missiles, yani maana wanafanya dili ya kuuziana silaha. Na nyinyi wenyewe mnakumbuka wakati wa vita vikiwa vinaendelea pale Ukraine, kuna hizi drones zinazojulikana kama kamikaze ambazo zilibadilisha sana sana mchezo wa vita pale Ukraine. Sasa ameomba ballistic missiles za masafa mafupi kwa ajili ya kuharibu miundombinu pale Ukraine, kwa sababu Putin ameamua kudili na manyang'au proper hapo katika nchi ya au taifa la Ukraine, ambalo kimsingi tunajua kuwa sio Ukraine anayepigana vita na Urusi, isipokuwa Ukraine umekuwa ni uwanja wa vita, uwanja wa vita wanaopigania Ulaya, watu wa magharibi pamoja na Marekani ambao wameenda pale kwa ajili ya kupigana na Urusi. Kwa ni uwanja wa vita, maana hapo sio Ukraine na Urusi wanapigana. Hapana, yani Ukraine ni watu wa magharibi pamoja na Marekani wamefanya kuwa ni uwanja wa nini? Uwanja wa vita. Kwa hiyo haya mambo hawayataki. Sasa na maishani siku zote lazima ujifunze kutokuwa na maadui, kwa sababu kadri unavyoendelea kuwa na maadui wengi ndivyo ambavyo unaendelea kujiweka kwenye hatari zaidi. Sasa angalia kinachomsumbua Marekani, kwa sababu huyu Putin kupewa hizi ballistic missiles kwa ajili ya vita pale Ukraine. Ukumbuke yani huyu Irani naye atapata nini? Atapata teknolojia kutokea kwa Urusi. Ndicho kinachoogopesha, kwa sababu Irani pale alipo ana silaha za nyuklia. Kuna watu walikuwa wanauliza kuwa je, Irani ana silaha za nyuklia? Ndiyo, Irani pale alipo ana silaha za nyuklia. Na hizi ni ballistic missiles ambazo Putin amezitaka, na kuna umoja sasa huu kati ya Irani pamoja na Urusi, au niseme Moscow pamoja na Tehran, kwa maana huu ndio ushirika ambao ushirika wanao. Lakini je, unafikiria huyu Putin au Urusi namna ambavyo imekuwa na uadui na Marekani, wakiingia kwenye vita lazima Urusi atakuwa na washirika, na washirika wenyewe ni nani? Ni kama China, washirika wenyewe ni kama Korea Kaskazini, na washirika wengine wenyewe ni kama hiyo Tehran. Sasa kwa sababu hawa watu yani manyang'au, niseme Marekani kama Marekani, mpaka unashangaa ni kwa nini? Kwa sababu Putin amejaribu kufanyiwa kila namna ya kumkwamisha. Wamejaribu kuweka vikwazo. Kwanza, kitu cha kwanza waliweka vikwazo kwenye mfumo wa fedha, wa miamala ya fedha, maana yake unajulikana kama mfumo wa SWIFT. Na mfumo wa SWIFT kwa wale wasiojua ni pesa, mfano mtu aliyeko Ulaya au aliyeko nje ya Afrika akitaka kutumia wewe fedha, lazima huo mfumo wa SWIFT utamrequire kujaza details zake za benki na za kwako wewe. Ndio huo mfumo wa miamala, yani namna ya kufanya miamala. Vinginevyo basi itabidi upeleke wewe mwenyewe physically kwa mtu. Kwa hiyo wakamuondoa Urusi. Hawakujua kuwa Urusi alikuwa ameshajipanga siku nyingi, lakini aliyesaidia ni nani? Urusi asishuke. China yuko pale ni mshirika, India alikuwa yuko pale ni mshirika wake. Lakini utakumbuka kwa sababu ndio ushirika wenyewe. Okay, nikukumbushe kitu kimoja. Huyu tunamuitaga askofu mkuu ambaye anaitwa Kim Jong Un. Kim Jong Un alifanya majaribio ya kupeleka spying satellite kwenye huko angani, lakini alishindwa. Majaribio yote aliyofanya ya kuipeleka huko alishindwa, na tukaona baada ya safari ya Kim Jong Un kwenda Urusi kuonana na Vladimir Putin, satellite ile boom likaenda hewani huko, na akapiga picha ikulu ya White House ya Marekani, akapiga picha Pentagon na kambi za kijeshi za Marekani, na akasema tayari picha zenu ninazo. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Okay, ni nini? Ni kwa sababu ya ushirika ambao ulikuwepo kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Ndio maana wakamsaidia, wakampa teknolojia. Teknolojia ya nini? Wakampa injini. Injini ya nini? Ya kupandisha satellite juu angani, na satellite ile ikapanda. Matokeo yake sasa pale Kim Jong Un anajidai pale. Sasa ndio watu wako hivi. Kwa nini hawataki mtu mwingine aweze kupiga hatua, na wanataka wamkandamize mtu mwingine, wakiita hiyo ndio demokrasia. Lakini ili alikufanya kazi kwa Urusi, Na unaona wamekuwa ni watu wa kuweka vikwazo. Kwa mfano, mtu anayeishi nje na kile ambacho Marekani anaki propose au kile ambacho Marekani amekiweka, kwa sababu mawazo ya Marekani yanageuka kuwa ni sheria ya dunia nzima, ambapo wewe ukipinga mawazo ya Marekani unakuwa umepinga sheria ya dunia na watakutafutia sababu ya namna ya kukufanya. Mfano, nikupe mfano mataifa ambayo yamewekewa vikwazo. Taifa kama la Uganda wametolewa kwenye mfumo unaitwa AGOA. AGOA ni mfumo wa vitu vinavyouzwa kutoka Afrika kwenda Marekani na mataifa ya Afrika kuweza kujipatia fedha, lakini wamemuondoa kisa tu huyu Uganda, yeye alikataa mambo ya ushoga Uganda, akasema ni sheria, wakapitisha Uganda sheria ya mapenzi haya ya watu wawili ambao wanafanana jinsia, mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, eti waingie kwenye nini kufunga ndoa, yani wajenge familia. Kunaga kitu kama hicho. Kwa hiyo Museveni akaweka hii ni sheria kuwa Uganda, kwenye Uganda, taifa la Uganda alitambui, lakini mnaona Marekani na nchi zingine zikamuwekea vikwazo. Sasa huku kuishi kwetu sisi kuna wasumbuaje nyinyi? Kumbuka hii ni sheria ya Uganda, sio sheria ya Marekani. Yani Marekani kule wao wanapangiwa na nani namna ya kuishi. Hii ni sheria ya kwetu sisi huku Uganda ambao tumeamua kuwa sasa sisi haya mapenzi ya jinsia moja sisi hatutaki, lakini wanatoka kule wanakuja kuweka vikwazo kwenye taifa la Uganda. Kumbuka ni sheria za Uganda, sio za Marekani. Uganda, serikali ya Uganda ile imeamua na bunge limekaa la Uganda kuwa litengeneze sheria za kupiga marufuku masuala haya ya kishetani ambayo yametoka kule magharibi. Ni sheria ambazo zina apply ndani ya taifa la Uganda, lakini wanakuja kuwekewa vikwazo na Marekani as if ili bunge la Uganda limekaa likatunga sheria kwa ajili ya Marekani. Kwa unaona ndivyo ambavyo ndio ulimwengu tunaoishi. Lakini nyinyi wenyewe tena mtakuwa mnakumbuka pale Cuba. Cuba ilifanyiwa, iliwekewa vikwazo kwa muda mrefu sana, na ndio maana unaona kukawa hakuingii magari Cuba, yani hawawezi kuimport magari kwa sababu ni taifa limewekewa vikwazo, lakini na mambo mengine pia vile vile. Lakini mnaona mataifa yalipokaa wakasema kuwa haya mataifa, Umoja wa Mataifa ukakaa ukasema sasa Cuba imewekewa vikwazo kwa muda mrefu sana, sasa inabidi tufike mahali tufungue sasa, ili watu waanze kufanya nini, waanze yani maisha yaendelee kama kawaida, kama watu wengine waishi kwa haki kama watu wengine kwenye mataifa mengine. Lakini unajua ni nini? Ni kuwa nchi mbili ndizo zilizokataa, wakasema Cuba iendelee kukaa kwenye vikwazo, Cuba waendelee na vikwazo. Na hizi nchi ni Marekani pamoja na Israeli, kwa sababu hawa ni ndugu, na hawa ndugu wao walikataa, wakasema kuwa Cuba bado inatakiwa iendelee kuwa kwenye nini, kwenye vikwazo. Ni kwa sababu tu Fidel Castro wakati ule alikataa kuishi, kwa sababu nimekuambia mawazo ya Marekani ni sheria ya dunia. Yaani ndio maana unaona wanachokifanya kule Marekani ndicho kinachotakiwa kifanyike duniani kote, na nyinyi mfuate kama Marekani wanavyotaka muweze kufuata. Kwa ndio maana yake. Sasa kwa hata namna ya kuishi sasa, hata kwa Urusi pia walikuwa wanategemea kuwa Urusi itafanya nini, Urusi itaanguka. Na hata walipoanzisha vita, walianzisha vita wakiwa wanajua kabisa kuwa wanataka wampime Urusi uwezo na silaha alizonazo, na Ukraine ikafanyika kuwa uwanja wa vita pasina kujali watu wanakufa, pasina kujali pale Ukraine raia wanakufa. Lakini na huyu Myahudi wao wa michongo Zelensky wakaamua kufanya hivyo, lakini hawakujua kuwa Vladimir Putin amekuwa ni mtu mwenye akili mara mbili kuliko wao, kwa sababu Putin alichoanza nacho, alianza kutumia silaha za Umoja wa Kisoviet. Watu wakaanza kumcheka, hana silaha, atapigwa, atapigwa. Wao wakaenda wakachomoa masilaha yao yote wakayapeleka uwanjani pale, lakini matokeo yake Putin akawa anapigana pole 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 pole, mwisho wa siku anakuja kutoa silaha sasa hizo ambazo ndio zinabadilisha mchezo wa vita hapo Ukraine, wakaanza wao wenyewe kulia. Kwa hiyo huyu ndio Marekani, kwa sababu mambo yake kule Marekani anataka ndio iwe sheria ya nini, iwe sheria ya dunia nzima. Yaani wewe huko huko Afrika kwenye taifa lako unaweka sheria zako ambazo sheria hizo unasema kwa utamaduni wangu mimi hauendani na hiki nyinyi mnachokifanya, lakini kwa hapa kwangu nitaweka sheria hivi na hivi. Wanakuja wanakuwekea vikwazo, wakati ni sheria zinazo apply ndani ya taifa lako, sio kwao, ni ndani ya taifa lako. Hawa ndio Marekani. Sasa Marekani Wanahaha, wanatetemeka, wameogopa huu muungano kati ya Moscow na Tehran. Sasa Vladimir Putin ameomba hizi ballistic missiles, makombora haya ya masafa mafupi haya kwa ajili ya ufanisi wa kupiga miundombinu pale nchini Ukraine. Na ni kama mwezi hivi sasa umepita tangu alipoomba huyu Vladimir Putin, na wamekuwa wakifanya. Sasa wanachoogopa wa Marekani, kwa sababu huyu akipewa ballistic missiles, Putin naye atawapa teknolojia tena zaidi, kwa sababu taifa linaloongoza duniani kwa kutengeneza nyuklia ni taifa la Urusi, au taifa lenye nyuklia nyingi, warhead, hizi nuclear warhead ni Urusi ndo ana nyuklia nyingi. Kwa atawapa tena nini? Atawapa tena teknolojia ya kutengeneza nini? Kutengeneza hayo manyuklia. Sasa jambo ambalo sio salama kwa taifa la Israeli, kwa sababu Irani iko karibu na Israeli na ni mahasimu wa muda mrefu. Ndio maana unaona Wamarekani wamekasirika. Sasa najua Marekani anakaribia mwisho, anaenda kuelekea mwishoni kwa sababu ya mambo ambayo au na upuuzi ambao mara nyingi amekuwa akiufanya, vita ambavyo amekuwa akivianzisha ambavyo havina maana, vita vya hovyo, vita vya ajabu ajabu. Ndio maana tutakwambia Marekani anaelekea mwisho, Marekani anakaribia mwisho. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na hawa kati ya Irani na Urusi wamesema wanajiandaa. Alafu kuna askofu mkuu pale Kim Jong Un naye amesema yuko anajiandaa, anamsubiri Marekani, anasubiri hiyo ngoma. Hapo tunasema ngoma inogile. Ndio maana yake. Kwa ndizo taarifa zilizoko. Kazi yangu mimi ni kukuletea uchambuzi, whether unapenda au haupendi, lakini ndio ukweli ulivyo. Asanteni sana.